Yaani anatunzwa kiheshima. Ndiposa hata mvulana akija kutoka huko mjini anakuja kijijini ama nyumbani kuja kutafuta mke, anaambiwa bwana, kuna binti katika familia fulani ni mwanamwali. Yule msichana anakuwa ametunzwa. Tukisema ni mwanamwali ni kwamba hamjui mwanamume. Kwa hiyo ndio maana nazungumza kwamba kuna kitu cha ziada kinakuwa kiko kule ndani kimejificha, ambacho kwa mtazamo wa nje wakisimama wasichana wa rika hilo wote wanakuwa wamebeba hadhi hiyo, wamebeba sifa hiyo, wamebeba picha hiyo, lakini ni muonekano wa nje. Wapeleke kwa daktari ukawapime wote, utakuta matabaka yanaanza kutokea pale. Watatoka wachache ndio wataonekana, watambua hawa ndio wazima, hao wengine tena huyu mwingine ndio kashaharibika kabisa, huyu hivi, huyu hivi. Wanafanya vitu vya ajabu na vitu ambavyo ni vibaya, lakini kwa muonekano wa nje wakikaa pamoja, tuna semina ya mabinti watakuja tele. Unafikiri kwamba unawafundisha mabinti, kumbe sasa hivi unafundisha wazee wa miaka 60 hapo. Wazee wa miaka 60 kwamba wanajua mambo ambayo wewe unayewafundisha huyajui. Wanakaa hapo wanakusikiliza, lakini ni wasichana wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nje wamebeba hiyo hadhi, wamebeba hiyo sifa, wamebeba hiyo picha, lakini wakague sasa kwa ndani, utakuta wameoza wengine, wengine wabovu. Unaweza usikute mwanamwali kabisa pale, ama ukakuta mmoja ama wawili. Hasa Yesu ametupa mfano, akawagawa nusu, akasema watano werevu, watano wajinga. Na mimi nitawagawa kwa fungu hilo hilo. Sasa hivi hii sura hii ya mwanamwali, mimi hapa sasa nikisema mwanamwali na niko kwenye kwa bibi harusi sasa wa Yesu, ya mwanamwali kwa sehemu kubwa, kwa asilimia 75 na zaidi imefutika kimwili katika ulimwengu wa damu na nyama kama wanadamu tunaoishi, na katika ulimwengu wa roho kama kanisa imefutika. Walioko sasa hivi tuna, nitaandika kwa kifupi, tuna binti, tuna msichana, huyu mwingine nilimwandika jana, nilisahau. Tuna vijana, tuna hawa watatu ndio walioko, ambao sasa hawa wanaishi wakiwa kwa nje wanabeba hivi, lakini kwa ndani sio hao. Tukija katika mtazamo wa maisha ya kibinadamu, tuna mabinti wanaojua wanaume wakiwa na miaka 12, 13 wanafanya ngono. Wasichana wanaojiita vijana. Ni prayer summit iliyopita nikawaambia, haya vijana mnaojiita vijana, wewe una mtoto sasa unajiitaje kijana? Wewe ni baba, si mtoto, si umezaa mtoto anaitwa jina lako. Sasa wewe unasemaje kijana? Kijana ni yule hana mtu anayeitwa kwa binti fulani wala bini fulani, kwamba mimi ni baba yangu, wewe ni baba yangu. Kijana ni yule ambaye yuko peke yake, hakuna mzigo ambao uko nyuma yake hapa wa mtoto ama watoto. Sasa nyinyi mnasema ni vijana, ni vijana wa wapi? Mmeshindwa kukimbia ngono mkiwa na miaka 10, mmeshindwa kukimbia ngono mkiwa na miaka 15, mnafanya ngono hamjafika miaka 20, mna watoto, mna miaka 18 mmeshazaa. Tumezaa tukiwa na miaka hiyo. Sasa sisi ni vijana. Nikatoa mfano wa Yusufu, nikasema kijana ambaye mimi nilimfahamu ni Yusufu ambaye aliweza kuikimbia ngono mbele ya mwanamke, ambaye kwa leo hii vijana wanawatafuta wanawake wa sura hiyo ili aweze kukidhiwa mahitaji yake. Akiona mwanamke ana pesa, ni mke wa bosi, sio ni mke wa nani, sio serikalini na nini nini, anasogea sogea karibu yake, anasema jamani, Mungu Na dunia, wamejichanganya na shetani kwa sababu ya maisha. Kwamba mimi kwa sababu ya hii na hii na hii nitakata kona hii, nitafanya hivi, nitafanya hivi, Mungu ananiona. Hapana. Yesu Kristo anamtafuta mwanamwali ambaye ameapa ataishi hata kama kila kitu kimeondoka, kwamba hamna, kwamba nipo, sitauza haki yangu ya uwanawali wangu wa kiroho kwa shetani kwa sababu ya mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitauza. Lakini leo mtafute mwanamwali wewe wa kiroho, wewe utakuwa shahidi wangu kama yupo. Kama yupo hujahesabu labda wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni wachache wa kuhesabiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi hawapo na wengi wamekataa kukaa katika ile kutunza yale mafuta ya siri yale ambayo ndio hayo ambayo wale wanawali watano waliyahifadhi ndani. Wakiwa wamekaa pale nje wote wanaongea, wanasema Bwana asifiwe, wanaimba pamoja, lakini wenyewe wana siri yao. Haleluya. Wana siri yao, wana mafuta yao wamehifadhi. Hao wengine wakafikiri kwamba sisi tuko pamoja tu na hao haina shida. Inafika wakati bwana harusi anakuja, wanakuta wenzao wanaenda kutoa mafuta yao ndani. Wakati wamefika sasa hivi wameishi, wamechoka, maisha yamekuwa magumu, wanafika mahali kuishiwa, lakini wanafika mahali wanakuta walionekana kama wanazimia, wanataka kufa vile, wanataka kukata tamaa, lakini ghafla wanaona wanainuka tena. Kwa nini? Kwa sababu ya mafuta ambayo wanayo kule siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio pale sasa hao wasichana na mabinti ndio wanaanza kusema, jamani, wewe ulifanya fanyaje? Yaani mpaka mtu akaja anakuja kuoa. Tena mtu katoka mbali anakuja kuja kuoa. Ulienda kwa mganga gani? Uliomba maombi gani? Niambie yule nabii ulienda kwake na mimi niende nikaombe. Kwa nini? Kwa sababu hata mimi natoa mfano. Jamani, mimi natoa mfano kwamba naweka mfano wa maisha ya kimwili na maisha ya kinini. Kwamba unakuta wasichana wakiambia, mimi hakuna mtu ananisemesha. Hakuna mtu ananisemesha. Nimekaa kanisani hakuna mtu ananiangalia. Niliwaambia siku moja mchungaji mmoja akawa anapiga vijana akisema, nyinyi vijana hapa muone wasichana mnawapiga kichwani. Wasichana wamejaa tele hapa, kwa nini hamuoni? Kwa hiyo wanahangaika kwa ajili ya hiyo. Lakini wewe uliyebeba mafuta ya sirini yaliyoko ndani, atatolewa mwanamume huko atakakotolewa, atavuka milima na mabonde, atavuka mipaka ya nchi, atavuka mipaka ya mikoa, atavuka mipaka ya wilaya, atakufuata wewe uliko. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu kuna yale mafuta ya ziada ambayo yako ndani yako. Haleluya. Ndio yatakapokuwa yanasimama kama mvuto wa kumvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiseme sana hapo maana sifundishi semina ya mabinti. Lakini nimetaka kutolea mfano katika eneo hilo. Kwa hiyo hadhi tunakuja kuikuta sasa tukianza kuwachambua hawa, tunakuta sasa hadhi hawana ya wanawake. Katika uhalisia hakuna hadhi hiyo. Katika uhalisia hawana sifa hiyo. Katika uhalisia hiyo picha haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inapokuwa imekosekana, ndipo sasa heshima ya hawa sasa inapa kushuka, inapotea. Kwa sababu thamani ya wanamwali iko katika yale mafuta ya sirini aliyoyahifadhi. Thamani ya kanisa la Kristo iko katika yale mafuta ya sirini unayokuwa umeyahifadhi. Wakati unapotembea, kila mmoja akikuona anakuona mmefanana, kila mmoja akikuona anakuona sawa, mko sawa sawa. Lakini inapofika kwamba amekuja na mtego wake, anakuta kumbe huyu sio yule nilikuwa nafikiria. Kama ninapokwenda kuwatega wale wengine, anakutana na mtu mwingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajikuta kwamba hadhi yako utakuwa nayo, sifa za wanawali utakuwa nazo, na picha ya wanawali itakuwepo, kwa sababu picha haianzii kuonekana katika nje ama muonekano wa nje. Picha inatakiwa ianzie kutokea ndani, na ndio maana uthibitisho wa wanawali lazima upite, wanawali wa kiroho lazima upite kwenye kipimo cha kiroho. Lazima Bwana atakujia na testa, na akikujia na testa, hana testa nyingine zaidi ya mapepo na shetani. Sasa ndio pale utakapokuwa umesimama, ndio Utakuwa unaidhihirisha picha ya wanawali wa Kristo ukiwa tokea ndani, kwamba kile kilichokuwa kimejificha ndani ambacho hakionekani na watu, watu walikuona kama ni wa kawaida, lakini kilichojificha ndani ndio wanakuja kukigundua, ndio wanasema jamani, yule achaneni naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule achaneni naye. Yule ataka kumfanya nini yule? Yule ataka kumfanya nini yule? Wala hawezi kukusikiliza. Yaani akija hivi wewe umesimama pale pale. Akija hivi umesimama pale pale. Akija hivi umesimama pale pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hivyo basi hawa wanawali watano wapumbavu wanakuwa wamepoteza heshima yao, na katika kupoteza heshima yao wanajikuta sasa kwa sababu ya kuishi katika maisha ya michanganyo na uovu. Ndio michanganyo yao hiyo, ambayo michanganyo ya uovu haipeani mafuta kukaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu huyo ama mwanamwali huyo anakuwa amepoteza hadhi yake mbele za Mungu. Huwezi kupoteza hadhi mbele za mwanadamu kwanza, unaipoteza kwa Mungu kwanza. Na ndio maana Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika mbele za Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari, mwenye kulibeba kwa uhalali neno la Kristo. Kwamba unapata kile kibali kutoka kwa Mungu, ndipo unakosa, unakuwa hauwezi kutahayari. Na kutokutahayari mahali popote unakuwa umepewa uwezo wa kulibeba neno la Kristo kwa uhalali. Kwa hiyo unakuwa umehalalishwa kulibeba. Lakini ni yeye ndio anayekuthibitisha katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yeye anakuwa amekuthibitisha katika hilo. Tukienda katika Zaburi sura ile ya 50. Zaburi sura ile ya 50 anasema mstari wa 14. Zaburi ya 50 mstari wa 14 anasema mtolee Bwana dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mtolee Bwana dhabihu za kushukuru na mtimizie aliye juu nadhiri zake. Unaona hapo anasema wewe mtolee Bwana dhabihu za kushukuru, kwamba nafsi yako wewe, mwili wako lazima upeleke mbele za Bwana kama shukurani, kwamba jinsi alivyokuumba na jinsi ulivyo na jinsi unavyotakiwa kuishi na ukaishi na kujitunza. Alafu katika maisha yako ni namna gani ambapo unapokwenda zako wewe mbele za Mungu, katika yale ambayo amekupa wewe kuyaishi, unakwendaje nayo mbele ya Mungu katika kushukuru? Sitasema hiyo kwenye kushukuru, maana tumefundishwa asubuhi. Alafu anasema mtimizie aliye juu nadhiri zako, hata kama ni nini unachotakiwa kufanya ama ulichokuwa unatakiwa kufanya, hakikisha ahadi yako katika kuitoa ama kuiweka nadhiri yako iwe inafanyika kwa Bwana. Kwamba maisha yangu mimi nayaweka nadhiri mbele za Mungu, kwamba mimi nitajitunza, mimi nitaishi hivi, naweka agano na wewe. Na hiyo ni nadhiri tuliweka wakati tunaokoka, kwamba nadhiri yangu nilimwapia Bwana kiapo cha nadhiri cha wokovu, kwamba wakati nampokea Yesu kwamba nitaishi katika haya. Kwa hiyo nilifanya na Mungu na sio mwanadamu. Leo inakuwaje mimi kama kanisa naanza kuishi kwa kutaka kuonekana na wanadamu kwamba nimeokoka, lakini nafanya siri, dhambi za siri? Sasa wewe hapo tayari nimeshatekwa na adui. Nilifanya kiapo mimi cha wokovu na Mungu, cha wokovu, kwamba nitaishi na wewe. Alafu sasa leo nataka kuwapendezesha wanadamu ili wao wanione kwamba mimi niko sawa na Mungu, lakini Mungu hanioni mimi kama niko sawa na yeye. Hapo kuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Zaburi anasema huyo 50:14 na 14 mpaka 15 anasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki, kwamba mimi nitakapokuwa ninaishi katika kile kiapo, nitakapomwita Bwana siku ya mateso atanisikia, atanisikia na ataniokoa na adui zangu. Lakini anakuja akisema mstari wa 16. Mstari wa 16, bali mtu asiye haki, Mungu amwambie, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Una nini wewe? Yaani anamuuliza yule mtu anayesema ameokoka lakini maisha yake sio mapenzi ya Mungu. Ndio anakuuliza wewe unawekaje neno langu katika kinywa chako? Unaendaje ukitamka neno langu na kulitaja jina langu? Huna hiyo haki, kwa sababu hiyo haki ina wale ambao wamekaa katika lile agano. Asa maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako, ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye.
Haya, ukasema mimi siibi, lakini je, hujaishi na waizi wewe ukakubaliana nao? Na ukajua kabisa huyu mtu kitu hicho ambacho amekifanya ni kibaya, alafu ukajifanya kama vile eti huoni au unaona, ama ukajifanya kama vile haikuhusu, lakini inakuhusu. Kwa sababu Mungu anapokuweka uweze kuona kitu kwa mtu, ni kwamba amekuweka wewe kama shahidi na kama wakili wake. Kama ni kitu cha kuonya uonye, kama ni cha kukaripia ukaripie. Fanya, na ikishindikana rudisha kwake, mwambie mimi huyo nimemshindwa. Kwa sababu wewe ndio ulinipa, yani kwamba umemleta mbele ya macho yangu na mimi nimeona, lakini hasikii. Kwa hiyo mwache yeye mwenyewe ashughulike na yeye. Lakini sio wewe ukisema tu kwamba unamwona mtu anafanya vibaya alafu wewe ukasema unanyamaza. Na niseme na kanisa hilo leo. Usije ukamwona mtu ambaye anaishi vibaya, anafanya vibaya, ukaacha kumwambia. Mimi hapo ndio watu hawanipendi. Na hata kama uko hapo unipendi, unipende na usinipende tu. Lakini nataka uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ajenda ambayo niko nayo. Kwa sababu siwezi kumwona mtu anafanya vibaya alafu mimi nikamwacha, nitadaiwa. Ili mradi mtu huyo ameshapitishwa kwenye macho yangu, I say, nitakuvalia miwani ambao, lakini lazima nitasema na wewe. Sitakuonea aibu, lazima nitasema. Kwa sababu najua hiyo deni ni ya kwangu mimi. Huyo mtu akiangamia katika hiyo, tumesema kutambua majira ya kujiliwa kwangu. Kuna watu ambao unaweza ukapitishwa kwao, kumbe wewe ndio umewajilia, kwamba ni majira yao ya kujiliwa na wewe ndio umepelekwa uweze kuwajilia ili watoe katika shimo hilo na aweze kaondoka ende mbinguni. Kama yule mwizi alivyosimamishwa pale msalabani, akigeuka hivi anamwona Yesu, alipelekwa pale, haya amepata neema ya kuingia. Ni wangapi wanaopitishwa mbele yetu? Alafu sisi tunajifanya mama amen kwamba tupo tu, tunawaona, tunawatazama. Jamani, mtu wa namna hiyo akienda jehanamu, damu yake Mungu anaitaka juu ya vichwa vyetu. Anaitaka juu ya vichwa vyetu. Kwa sababu Mungu hawezi kupitisha uovu kwako kama hana sababu. Kwa hiyo usije ukauona kwamba ni jambo la kawaida. Vaa miwani ya mbao, beba uso wa gumegume na ukaseme nawe mikono mbele za Mungu. Mengine mwachana naye na mwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeshatengeneza kwako. Ndio hapa anasema kwamba wewe una nini wewe unayebeba sheria yangu? Una kitu gani? Kwamba unapewa haki ya kubeba sheria yake wakati unapoonekana kuzitimiza sheria zake. Ndio anaendelea kukupa haki. Wakati sina, hawezi kunipa sheria nikatimiza ama nikasimama. Ananiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema maana wewe umechukia maonyo yangu na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipoona mwivi ulikuwa radhi naye. Ulisema wewe si mwizi, lakini uliona mtu anaiba. Hukwenda kushiriki naye kuiba, lakini ulimsupport kwa maana ya kwamba hukumuonya. Tena wakati mwingine ukashiriki hata kula hiyo mali na yeye. Ndio huyu anayesemwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio huyu anayesemwa hapa. Kwa hiyo anasema ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Haya, ulipoona watu wana tabia mbaya hukusema, uliwaacha. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kusengenya ndugu zako. Na yaani yako mambo mengi tu pale, lakini kwa kifupi nataka niondoke hapo. Nataka kusema kwamba unapoacha mtu akaangamia ama mtu akapotea ama wewe mwenyewe ama mimi mwenyewe nikayaishi haya, ina maana kwamba napoteza sura yangu pale juu ya wanawali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabakia kuwa binti na msichana niliyebeba sura ya wanamwali, lakini siku sasa naingizwa kwenye ndoa na kuja kujulikana huyu kumbe huyu hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napeleka aibu, nabaki kusimamisha aibu katika familia yangu. Kwa hiyo ukiweza kuitunza hadhi ya uwanawali wako mbele za Bwana na ina maana kwamba unakubali kutii maagizo yake. Hiyo 50 sura ya 23 ndio anayosema hiyo kwamba naye anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Autengenezaye mwendo wake, maana Bwana ndiyo anayekuthibitisha, kwa maana ndiye atakayekuthibitisha anapoona mwenendo wangu nimeutengeneza, na sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza akaniona naonekana vizuri nje, lakini Bwana, tafuta kuyajua yale mafuta yaliyowekwa kwenye jerrycan ndani, yale ndio yaliyobeba siri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaweza kuona mtu anapiga kelele hapo, anapiga kelele hapo, anapiga kelele, kumbe hakuna mafuta yaliyoko kule ndani. Ni yale unayoona yanazurura zurura tu hapo nje. Dakika mbili tu akipigwa mieleka hayupo tena, amekuwa kitu chengine. Lakini neema ya Mungu itutoshe, kwa sababu Bwana ndio anayethibitisha. Kwa sababu hao wanawali walionekana wakati bwana harusi alipochelewa, ndio watu walianza kuhaha. Walianza kuhaha. Wasiokuwa na mafuta walihangaika, na bwana harusi hakuanza kuhangaika na wao kwamba sijui nani ana mafuta. Yeye amekuja. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unatakiwa kumsubiri ndio ulitakiwa uwe umejiweka vizuri wewe. Yeye amekuja kama alivyoacha maagizo, kwa hiyo ndio amekuja. Kwa hiyo mimi natakiwa niwe nimetengeneza mazingira yangu yakae vizuri kwa ajili ya kumpokea yeye na kumlaki yeye na kuweza kukaa naye. Sasa ninapokosa yale mafuta ndio mimi nitaanza kuhangaika kwamba sio yeye ataniambia kwamba usiingie ndani, bali mimi nitashindwa kuingia kwa sababu vile vigezo ambavyo nilitakiwa kuwa navyo niingie ndani sitakuwa navyo. Kwa hiyo pale mlangoni sitaruhusiwa kuingia, lakini bwana harusi atakuwa amekaa na viti vile. Aliweka viti vya wanawali 10 vilikuwepo, mahali alitakiwa kukaa kulikuwepo, lakini issue ilikuwa kwetu sisi huku nje. Mimi nilishindwa kuweka yale mafuta, ndipo katika kuhangaika kwangu sasa nataka niingie, mataa haina mafuta, nafanyaje? Na bwana harusi ndio huyo, kelele zinaingia, kelele zinapigwa, nakuja nafika, mlango umefungwa, bwana harusi hajafika. Kiti changu kitakuwa kiko pale, lakini sitafanikiwa kuweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamwali ambaye ni yule mwanamwali mzuri anayejitambua ni yule ambaye anapokuwa katikati ya giza nene hajichanganyi na uovu, hakubaliani na uovu, hakubaliani na chochote kinachoashiria uovu. Huyo ndio mwanamwali yule ambaye ameweka taa yake ikiwa na mafuta. Na mwanamwali huyo ndio anakuwa yeye ametulia tu, kwa sababu anajua kuna akiba iko ndani. Wakati huyu mwingine anahaha na kuhangaika, yeye anakuwa ametulia. Na hiki ndio kile ambacho nilisema, jamani, kanisa, kuna hatua tukifika tunatakiwa tuishi katika yale mapenzi yake Mungu, tuishi katika ule utukufu wake, mahali ambapo shetani afanye kazi ya kunifikia hata aanze kunisukasuka. Sio akipiga kona akianza kufanya fanya tu, yani hapo hapo chini, hata hapati kazi ya kunitafuta, ni hapo hapo chini, na sio hata kwa mkono, ni mguu tu akifanya fanya hivi, afanya fanya hivi, ananipiga piga, anapiga piga, anapiga piga. Hapana, lazima tuondoke mahali hapo katika ufahamu, katika akili, katika maisha yetu ya kuishi, tupande, tuinuliwe, tukae mahali ambapo inabidi aanze kutafuta kwanza, kuangalia huyu amekaa wapi, amekaa wapi, atafute dira ya kukupata wewe. Sio akipita tu hapa anakuona. Hapana, kanisa lazima tuweze kufika katika hiyo hatua. Kwa hiyo huyo ni mwanamwali ama ni mtu ambaye asiyekubaliana na ama asiyejichanganya na uovu, anayelinda ubwanawali wake usichuje. Ni mtu ambaye anayetunza kwa gharama yeyote ile quality yake, ile hadhi ambaye aliyo nayo anaitunza kwa gharama iwayo yoyote, sifa ambaye aliyo nayo anaitunza kwa gharama yoyote, na ile picha, muonekano halisi, uhalisia wake katika ulimwengu wa roho mbele za Mungu huwa anaitunza kwa gharama yoyote ile. Kwa maana yake ni kwamba anakuwa amejiaminisha mbele za Mungu kukaa mbele zake kwa uaminifu. Haleluya! Kukaa mbele zake kwa kitu gani? Kwa uaminifu. Neema Mungu iweze kutosha. Kwa hiyo nataka tuangalie tu wale ambao, kwa sababu muda unakimbia, au wengine hiyo ya talanta nitawaacha tu, lakini nafikiri hii imetosha katika kujifunza huko. Nataka tuangalie eneo la mwisho ili niweze kufunga hili somo sasa hivi, kwa sababu kule ambako mtu aliyetambua majira ya kujiliwa kwake, kwa sababu haitakuwa vema ukayatambua tu yale ya yule mtu asiyetambua. Ni vizuri tukatambua tukamaliza na mtu aliyetambua, ili tuweze kuondoka na ushindi wetu hapo. Amen. Na huku kwengine kunabakia kuwa somo kama kutuwekea tahadhari. Haleluya. Kwa hiyo katika eneo hili lingine la kuangalia yani kutambua kujiliwa kwangu, nitatoa mifano miwili tu kwa sababu ya muda. Nitatoa mifano miwili kwa sababu ya muda. Twende kwenye kitabu cha Ruth. Kitabu cha Ruth.
Sura ile ya kwanza. Kitabu cha Ruthu katika ile sura ya kwanza inaelezea kuhusiana na, nitaielezea tu hii alafu tutasoma sehemu ndogo. Inazungumzia habari ya huyu Ruth ambaye walikuwa wawili, mmoja anaitwa Orpa na huyu Ruth, waliolewa na watoto wa mama mmoja Naomi. Na Naomi na mume wake, yani kama familia, walihama wakaenda mahali, yani wakaondoka katika nchi yao wakaenda kuishi katika nchi nyingine kwa sababu ya hali ambayo iliyokuwepo. Na walipofika pale wakaweka makazi yao, watoto wale wakawa na wake zao. Bahati mbaya wale watoto wake wa kiume wawili wakafa, na walipokufa wakabakia hao wake zao ambaye ndio Ruth na mmoja anaitwa Orpa. Mama yao na mume wake yule mama Naomi naye pia akafa. Kwa hiyo akawa amebaki tu huyo mama na wale mabinti wawili. Sasa yule mama akaangalia akamwambia, sasa nyinyi ondokeni muende zenu kwenu. Nyinyi bado wasichana, hata kuzaa mjazaa. Nendeni tu mkatafute maisha yenu ili muweze mkapate mtu wa kuwaoa na mzae, kwa sababu mimi kwanza sina mume. Haya, ningekuwa na mume ningesema okay, nitapata mtoto. Mume wangu kashakufa, na hata mpaka nije nikapate mtoto sijui nitapata wa kiume, na hata nikipata wa kiume mpaka akue ndio aje akawaoe nyinyi ama aje waoe nyinyi, wapi na wapi. Kwa hiyo mimi nawaruhusu muwe huru mwende. Wale wadada wakasema hatuondoki, sisi tutabaki na wewe. Akawasii, akawasii, akawasii. Ilipofika wakati fulani yule mmoja Orpa akaamua akasema yeye anaenda zake. Aliishia katikati akasema, we unajua unapoendelea kuishi mitazamo, kwa mfano unaweza ukaokoka ukaona kuna shamra shamra nyingi sana, kumbe wokovu ni raha kumbe. Lakini sasa inapoanza kutembea katika maisha ya wokovu ukaanza kukutana na vitu ambavyo unaona mbona mimi sasa, mbona mimi sasa. Ndio ambacho kilitokea kwa wana wa Israeli walipoanza safari, ndio walianza kuona ndio mambo gani haya. Kumbe walipotoka kule Misri waliondoka na kelele na shangwe na nyimbo na kila kitu na sifa zote kwamba wanaenda, lakini njiani ndio manunguniko yalianza. Kwa hiyo Orpa alipofika mahali akaanza kuona we maisha yenyewe ndio haya yako boring na hayafai. Wewe mimi ngoja niishie zangu. Kama maisha ndio haya mimi naondoka zangu. Yeye akaamua akaondoka akaenda. Na huyu mwingine Ruth akasema mimi siondoki. Mimi nitabaki na wewe, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Wakabaki pale. Lakini sasa ukiangalia katika hawa wawili, hii naona nitabaki nayo tu kama story nikielezea. Hawa wawili Ruthu na Orpa. Ruthu alikuja akaolewa na ndugu yake na yule mama Boaz, kwa maana kwamba yule bwana alikuwa na mashamba ya mizabibu na nini, alikuwa na mashamba yake na wafanyakazi walikuwepo. Kwa hiyo Ruth alikuwa anaenda anafanya vibarua pale, lakini yule mama alikuwa anamtengenezea mazingira, kusema kwamba anamfanyia mchongo kwa sasa hivi, yani anamtengenezea mazingira ya upenyo, na anakuja anamfundisha, anamfundisha mpaka akamfikisha karibu na Boaz, na Boaz akampenda na akamuoa. Na sasa tunakuja kuona sasa, tukianza kufuatilia uzao, tunaanza kuona uzao mpaka Yesu anakuja kutokea hapa. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuta kwamba huyu alitambua majira ya kujiliwa kwake pamoja yalikuwa yamebeba uchungu, kwamba pamoja, kwa sababu kipindi cha Ruthu anatambua majira yake ni kipindi ambacho mume wake alikufa, kwamba wakati ambapo mume wake yupo walikuwa wanaishi kama familia, kawaida, lakini baada ya mume wake kufa ndipo pale ilikuwa inahitaji umakini wa kufanya maamuzi, na ule umakini wa kufanya maamuzi ndio huo ambao unaoweza kumfanya mtu sasa akawa yuko kwenye kutambua kwamba amejiliwa na afanye nini, ama asitambue kwamba huu ni wakati wa kujiliwa akafanya maamuzi mabaya. Kwa hiyo hapo ni mahali ambapo ni very sensitive, yani mahali ambapo ni nyeti sana kwa mtu anapofanya maamuzi. Kwa hiyo huyu Ruthu pamoja na kwamba alikuwa katika mazingira haya, tunamwona Orpa yeye alisema akasema, we kama maisha yenyewe ndio haya sasa hata hayaeleweki, ndio tunaenda kufanya vibarua, ndio tuje tukajilishe, nitapata mwanamume kwa mimi nitaolewa, nitaendelea. Kwa hiyo mtu anakata tamaa haraka, na kwenye wokovu unakuta tunakuwa hivyo. Sio kwamba mtu aliyeokoka atakata tamaa kwa maana anarudi kwa mataifa, anabakia pale pale kwenye wokovu, lakini akiwa amejichanganya sasa na dunia. Kwa hiyo labda ule mfumo sasa wa Maisha ya kumpendeza Mungu kwake unakuwa mzigo. Anaona ni mambo gani haya? Haya kila siku na mambo haya mimi siwezi. Anaanza polepole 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 polepole, anamezwa. Kwa hiyo katika baada ya muda fulani anajikuta ameshamezwa kule. Lakini Ruthu alikaa akatazama akasema, katika hali hiyo hiyo mimi nitabaki na wewe, hata ukanifukuza siondoke. Mungu wako wewe atabakia kuwa Mungu wangu. Uwe na mtoto sijui nani, mimi nitabaki hapa. Kwamba kwa nini Ruthu alitambua majira ya kujiliwa kwake? Alifuta ile ratiba ama yale maneno ambaye mkwe wake Naomi alikuwa anamwambia, kwa maana ya mambo ya kuolewa. Si alikuwa anamwambia waende wakapate waume kuolewa. Yeye akasema alitambua majira ya kujiliwa kwake kwa sababu alifuta kila kitu, akasema bado naweza kuishi hata bila mume, ndio maana nimeamua kuishi na wewe, kwamba mimi nimekupenda wewe sasa kama mama yangu, na uwe na mtoto uwe huna mtoto, tutaishi, nitakutunza kama mama yangu, nitafanya kazi, tutakula, tutapika, tutafanya kila kitu pamoja. Amekuja mtu kunioa, akuja mtu, mimi nitabaki, nitakaa na wewe. Kwa hiyo huyo ni mtu aliyetambua majira ya kujiliwa kwake, kwamba hakuhesabu vitu kwa kuona, kwa kutazama na macho. Na kanisa linafika mahali pa kuhesabu vitu kwa mitazamo ya kuona na macho. Unafika mahali unakaa dakika 2, dakika 3, unaanza kuona mbona sasa pamepoa, mbona ngoja niende nikatafuta mahali pengine palipochangamka. Mbona sasa mimi nadhani wokovu ni hivi na hivi, mbona sasa mimi ngoja. Sasa unakuta mtu yumo mule mule ndani anazurura, lakini hayupo katika, yani ameshaondoka na hayupo katika ule mpango wa kujiliwa kwake. Kwa hiyo hata kile kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili yake anakuwa hawezi kukipata. Na hiyo ndio maana unakuta kanisa leo tunaishi katika struggle, katika msuguano wa kupambana kimaisha. Na tunapambana tu, tunapambana. Ama anaishi katika msuguano wa kuhakikisha kwamba anaishi pia hata katika wokovu wake, kwamba yale maisha ya wokovu yamekosa uhakika ndani ya watu. Tumeshindwa kuwekea wokovu tuliopokea uhakika, na tumeshindwa kuwekea maisha yetu ya wokovu uhakika. Kwa hiyo unakuta watu wamekaa kwenye wokovu ni kama vile wako kwenye on your marks, get ready, go. Saa yote anaweza kakimbia na usijue amekimbilia upande gani. Ndio watu tunaonao kanisani. Na ndio maana unakuta kwamba hata ndani ya kanisa utakuta watu wamekaa kama maninja, wamekaa leo kama vile wako, lakini kesho kumbe hawako. Kanisani unakuta watu wanakaa kama vile wako na wewe, kumbe hawako na wewe. Kanisani watu wamekaa kama vile wameokoka, lakini ukiwaangalia huko nje hawajaokoka kwa sababu ya matendo wanayoyafanya, maneno na maisha wanayoishi. Kwa hiyo tunakuwa tumebeba zile sura mbili. Lakini Naomi, Ruth akasema mimi nitabaki, wewe nielekeze tu, mpaka mwisho akaja akaolewa na ikawa kama ilivyokuwa. Amina. Mtu mwingine wa mwisho nilikuwa nataka nimalize na huyu ni Elisha. Elisha alifahamu, alitambua majira ya kujiliwa kwake. Elisha alitambua majira ya kujiliwa kwake, pamoja na kwamba Eliya yale ambayo alikuwa ametakiwa kuyafanya kwa ajili yake hakuyafanya. Lakini ilipofika wakati ambapo Elisha yuko na Eliya, Eliya amefika wakati wa kuchukuliwa kwake. Elisha alitambua ya kwamba Eliya hawezi kuondoka kabla hajaniachia kile anachotakiwa kukipokea. Kwa hiyo alikuwa ameyatambua yale majira kwamba haya ni majira yangu mimi ya kuyapokea ama ya kupokea. Nakumbuka wakati Eliya anazungumza na Elisha, Elisha alimwambia Eliya, mimi naenda na wewe. Eliya akamwambia, siendi na wewe. Mungu amenituma wapi? Betheli. Amenituma wapi? Betheli. Kaa hapo usubiri. Lakini kwa sababu Elisha alitambua kwamba haya yalikuwa ni majira ya kujiliwa kwake, akamwambia kama Mungu aishivyo sitabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu afanye nini? Aishivyo sitabaki, nitakwenda na wewe. Sasa Betheli ni eneo, ni mji, lakini nataka niseme na wewe, Betheli ni nini katika ulimwengu wa roho? Kwamba Betheli inatambulisha na kuwakilisha nini katika ulimwengu wa roho katika maisha yetu sisi ya wokovu, mpaka ikawekwa hapo kama fundisho kwamba wakati Elisha anamwambia Eliya kwamba mimi sibaki, nitaenda na wewe. Eliya Ambacho ama niseme Betheli ni kipindi ambacho ama ni mahali, nitatumia hilo neno la mahali, ni mahali ambapo ndoto ndio inaotwa hapo. Hapo pana ndoto, hapa pana ndoto, pana maono, hapo ndio Betheli. Kwa sababu kwa Elisha ilikuwa kama ndoto kwake, anang'ang'ania kitu ambacho hana uhakika kwamba ataweza kukipata. Huyu anamwambia mimi nimetumwa, yeye anakataa. Mahali pa maono ni mahali pa ndoto, pamebeba maono, ni mahali pamebeba ndoto, ni mahali ambapo ndio mwanzo, ni mwanzo wa mtu. Ngoja, hiyo iko hapa, ni mwanzo, ni mwanzo wa mtu. Katika maisha yetu ya wokovu, kila mtu aliyeokoka, labda yule mwizi tu, na hata yule mwizi alipitia kwa dakika zile chache, lazima apite hatua hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima apite hatua hii. Huo ndio mwanzo tu, na ni mahali ambapo mtu ndipo anapofanyia kiapo chake. Ndipo mahali mtu anapofanya kiapo chake mahali hapa. Ni mahali ambapo panakuwa pamebeba pia machungu. Pamebeba machungu. Pamebeba machungu ambayo usipoweza kusimama nayo vizuri, unaweza ukafuta kile kiapo chako hapa Betheli. Kwa sababu pale Elisha alipokuwa anamfuata Eliya, ilikuwa ni rahisi tu. Eliya alipomwambia mimi Mungu amenituma Betheli, kwa hiyo baki kunisubiri, ilikuwa ni rahisi kufuta kile alichokuwa anakifuatilia, akabaki ng'ambo ya pili, akamwacha Eliya akaenda. Lakini alimwambia hapana. Ni mahali pa kumlilia Mungu. Ni mahali pa kumlilia Mungu. Ni mahali pa kumlilia Mungu. Na kuna watu wengi ambao wamebaki hapa, wanaishi katika eneo hili kwenye mwanzo huu. Wako hapa watu waliookoka, asilimia kubwa sana. Hata kama umemaliza miaka mingi, lakini watu wengi wanakuwa bado wako mahali hapa. Nenda na mimi katika Mwanzo 28, niende haraka nimalize. Mwanzo 28, andika mstari wa 10 mpaka wa 18. Sidhani kama nitasoma yote. 28 10 mpaka 18. Anasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaienea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale Betheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Betheli ni mahali pa maono na ndoto, mahali ambapo Yakobo anakutana na Mungu hapo, Anasema naye. Na maneno haya ukiyasoma vizuri, ukienda katika ile Mwanzo sura ya 12 utakutana ni maneno ambayo Mungu alisema na Ibrahimu. Alisema naye hayo. Kuna baadhi ya maneno hapo alisema naye pale. Kwa hiyo Mungu alikuja kuyarudia sasa kwa Yakobo, kwa sababu Yakobo ndo alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya uzao. Naomba nihame hapo. Umeshajua kwamba Betheli ni wapi. Sasa ujitafute wewe uko wapi. Bado uko kwenye mwanzo wa maisha yako ya wokovu. Wewe ni uko kwenye mwanzo. Wewe ni mtu ambaye bado uko kwenye ndoto na maono, na ni mtu ambaye bado unabeba machungu. Kuna vitu ambavyo vikikusumbua, umeshindwa kupasua, unashindwa kwenda, unabaki hapo ukizungukia hapo. Jitafute hapo, maana yake mwisho tutaomba. Nimeeleza kwa haraka. Jitafute hapo. Nikisema mtu wa ndoto na maono, nina maana kwamba wewe ni mtu wa kuona. Mungu amesema na Yakobo, na kweli Mungu anasema. Anasemaga na sisi kwa ndoto, sasa tunaota, anasema na sisi kwa maono. Ni kawaida yake kusema na sisi. Lakini hatua zako zinavukaje hapo? Kwa sababu Mungu aliposema na Yakobo, Yakobo hakubaki hapo kuvuka. Aliendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya pili tunaona kuna Yeriko. Kuna Yeriko. Yeriko ni mji, ni mahali. Na tunaona, lakini Yeriko ni mahali ambapo ni katika ulimwengu wa roho ni mahali pa kungoja Bwana. Kwa kungoja Bwana. Yaani hiki nimesema ni mahali kwa sababu natumia jina Yeriko. Yaani katika kanisa ama kwa mtu ni kipindi. Ni kipindi ambacho mtu anatakiwa amngoje Bwana. Ni kipindi ambacho wakati mwingine Mungu anakuwa kama vile hayupo, alishahamaga na hakujui tena, wala hajawahi kukuona na wewe hata hujaokoka. Ni kipindi ambacho unaweza ukajikuta kama vile uko peke yako. Ni kipindi ambacho unaweza ukajikuta kwamba uko katika upweke. Ni hatua ambayo ni ngumu sana kwa mtu. Ni hatua ngumu. Ni hatua ambayo ni ngumu sana kwa mtu. Kwa sababu inakuwa ngumu kwa sababu ni hatua ambayo mtu anakuwa ameshikiliwa, hawezi kusogea mbele hata kama yeye anaona anataka kusogea. Ni kipindi ambacho anakuwa amezuiliwa, ameshikiliwa mahali na kwa sababu fulani fulani. Iwe ni katika maisha, unaweza kukuta kwamba labda ni kifedha ama ni nini, unataka kufanya kitu lakini huwezi, umeshikiliwa hapo. Unakuta kwamba yani ni kipindi ambacho kila mtu aliyeokoka katika eneo fulani kwa jinsi fulani anapita hapo Yeriko. Ni mahali ambapo lazima apite. Haleluya. Nenda na mimi katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 30. Waebrania sura ya 10 mstari wa 30. Sura ya 10 mstari wa 30 anasema, maana twamjua yeye aliyesema, maana twamjua yeye, niko wapi mimi hapa? Mstari wa 30. Wapi? Ndio naitafuta. Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Yeriko inafananishwa na kipindi ambacho Bwana anasema yeye ndiye Bwana wa kisasi. Ni Bwana wa kisasi, lakini ukitafuta hicho kisasi chake anachokwenda kukipiga ama anachosema kwamba yeye ni Bwana wa kisasi, huoni kisasi. Unaona kuanguka, unaona kuumizwa, unaona mateso katika maisha yako. Unaona. Sasa ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwa mtu. Ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwa mtu, na ni mahali ambapo mtu unatakiwa ukae na kutulia na kuongoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unakuwa unaweza kufanya nini, jamani, ni kipindi kigumu kwa wale ambao walishapita hapo, wanaweza kukubaliana na mimi, Nimeshapita katika nyanza nyingi sana, maeneo mengi ya kimaisha, kibinafsi, ya kifamilia, ya kihuduma, ya kiutumishi, ya kiwito. Katika kona zote hizo mimi nishakutana na hii. Nafika mahali unaona kama vile hakuna kitu tena kinachoendelea na hakuna kitu tena ambacho kinachoonekana. Sasa hiki ni kipindi ambacho ni kigumu na ni kipindi ambacho imani inatakiwa isimame. Hapa ndio kwenye kipindi cha imani. Hapa ndio imani inathibitikaga kwenye kipindi kama hicho. Imani haithibitiki katika eneo lingine isipokuwa Yeriko. Maana tunaona tena wale taifa la Israeli walipofika pale Yeriko, si waliambiwa wazunguke siku 7. Wakazunguka siku 7 na wakipiga kelele. Ukijaribu kutafuta mahusiano kati ya kuzunguka siku 7 na wakipiga kelele na kile ambacho Mungu alichokuwa, ile vita ambayo walikuwa wanatakiwa wao kuishinda wainyakue, ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Lakini katika kutii, ndio maana nasema ni kipindi cha kungoja Bwana. Ni kipindi ambacho utakutana na vitu ambavyo vimebeba tofauti ya kile ambacho akili yako inajua. Vimebeba tofauti ya ile mitazamo yako unayoijua. Na inakutaka uende hapo, inakutaka upite katika hili. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni kigumu, ni kipindi ambacho cha kungoja Bwana, na ni kipindi ambacho imani inatakiwa isimame. Uondoke katika uhalisia, uondoke katika kuelewa kwako, uondoke katika taratibu zako, uondoke katika kile unachokijua, kile kitu chako hakicho unaweka chini, ungoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niachie hapo, nisiende sana kwa sababu ya muda. Nataka niende kwenye kinini cha tatu ambacho kitatuingiza kwenye maombi. Basi utajikagua hapo na wewe kwamba uko Yeriko. Je, uko kwenye mambo magumu? Kuna mahali unatakiwa kumngoja Bwana na wewe unaona kama anachelewa, unaangalia. Watu wengi wanapotelea hapo, unakuta mtu anakimbia huko, anakimbia huko, anakimbia, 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 anatafuta hiki, anakimbia. Lakini kumbe unaweza kuta kwamba mtu yuko Yeriko yake. Na ukikaa ukatulia katika Yeriko yako, uka apply hii imani, utafika mbali. Kama ni katika maisha yako utafika mbali. Maana siku na saa usiyoijua Bwana atatokeza. Watu wanashindwa kuelewa. Mimi nafundisha ili mtu ukatendee kazi, lakini watu hawataki kufundishwa ili wakatendee kazi. Wanataka upige makelele dakika 5, dakika 10, dakika 15, warukeruke hapo, alafu kisha uwaambie njooni mbele niwaombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe utakaa na mimi niko tofauti kwa sababu nakutengenezea mazingira ambayo utayaishi wewe, utaenda kuyatendea kazi wewe na utayaishi wewe. Ni mazingira ambayo nakujengea ya kukomaze, ya kutengenezea mazingira ya kuweza kufika mwisho wa safari yako, ya kutengenezea mazingira ambayo shetani atakapokuja kwa sura ipi utamtambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ya mwisho ni Yordan. Yordan pia ni kipindi ambacho tunatakiwa ama tunapita hapo, na pia kuna watu wako hapo, kuna ambao walishapita hapo ambapo Elia alimwambia Elisha pia, mimi nimetumwa Yordan. Kitu nataka ujifunze hapo, naomba nisome hapo mahali kwenye hiyo Wafalme nikiseme, alafu nirudi nimalize hiyo Wafalme hiyo sura ya wa kwanza, Wafalme wa pili sura ndio ya kwanza, sorry, sura ni ya pili, mstari iko katika mistari tofauti tofauti, lakini nataka kuzungumzia kuhusu Yordan. Yordan iko katika mstari wa 13. Lakini kuanzia alipoanza Eliya na Elisha walianzia kuanzia sura ya pili mstari wa kwanza. Ndipo alipoanza safari naye hiyo ya kwenda Betheli na kwenda Yeriko na kwenda Yordan. Ukiangalia katika hatua zote hizi, kila hatua ambayo Eliya alimwambia Elisha kwamba mimi nimetuma naenda, wewe baki hapa, Eliya alikataa. Na alipokataa Eliya alikubaliana naye akamchukua akaenda. Maanake ni nini? Maanake kwamba kila kivuko cha kwanza cha Betheli Elisha alikivuka, na cha pili cha Yordani Elisha alikivuka. Ndipo sasa akaja akaingia katika kituo cha tatu. Kwamba nataka kusema kwamba huwezi kufika kwenye kituo hiki kama kituo cha Betheli haujakivuka. Kwamba kama kituo cha Betheli haujakivuka, utabaki na mitihani ya Betheli hata kama ni miaka 20 ya wokovu wako, utabaki hapo.
Vuka kuingia katika eneo la imani. Ndio maana unakuta kwamba katika wokovu tuna watu ambao wamekaa kwenye wokovu miaka mingi, lakini siku zote ni wachanga wa imani. Ukisema nao habari ya imani kwanza hawakuelewi, kwa sababu hawajavuka, wako katika kile kipengele cha Betheli, na hawawezi kuvuka kuingia Yeriko mpaka wavuke katika ile stage ambayo ipo. Yaani hii ndio kanuni ya Mungu. Na katika hiyo ya Yordani ya Yeriko hawezi kuvuka, maana Yeriko sasa imekaa katikati ya kumtoa mtu mahali. Yeriko imekaa hapa katikati na Betheli imekaa hapa na Yordani imekaa hapa. Kwa hiyo hapa ndipo imani inapo apply, kwamba hapa Mungu anaweza akachukuliana na wewe katika mazingira ulionayo kwa sababu uko Betheli. Lakini sasa anachukuliana na wewe ili akufikishe hapa, ili akuinue polepole akufikishe hapa. Akisha kufikisha hapa, ndipo sasa uanze kuitendea kazi imani. Kila mtu aliyeokoka anapaswa kuitendea kazi imani yake katika kipengele hichi hapa. Mimi sijaelewa mtu anakuwa amekaa tu kanisani, amekaa kanisani miaka inaenda miaka inarudi, ni mtoto mchanga, ni mtoto mchanga, ni mtoto mchanga, kwamba mtoto huyo anakuwa hafanyi mazoezi, hatembei, hasimami, anakaa miaka 5, 10, 20, yuko hapo hapo, hawezi kutendea exercise imani. Lakini wakati huo mtu akiwa katika hiyo hali ya utoto uchanga anakuwa yuko hapa Betheli. Ndio pale Bwana atakuwa anasema na wewe, anakuonyesha tu mambo mazuri mazuri, anakutia moyo kwenye ndoto, kwenye maono, ili uweze kubustika, uweze kusogea mbele, na matokeo yake ndio unakuja kufika hapa. Ukifika hapa ndipo anaanza kufungua ufahamu wako, kile nilichokuwa nakuonyesha hapa ili kiweze kutimia. Apply imani, weka imani kazini iweze kutenda kazi. Mimi nilisema kwamba nitafanya, lakini lazima uvuke hichi kipengele. Ukishavuka hichi kipengele ndio sasa utaingia hapo, ndio tukutane na hiyo Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo Yordani tukiangalia kama ilivyo, Yordani tunakutana nayo ni mahali pa utiisho. Yordani sasa ni mahali ambapo pamebeba utiisho, kwa maana kwamba mimi kama mtu niliyeokoka siwezi kufika mahali pa utiisho kama sijavuka hivi vipengele. Siwezi kuruka nikafika pale. Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu, ni ngumu. Ni mahali pa utiisho na ni mahali pa mshangao. Yordani ni mahali pa mshangao. Yordani ni mahali ambapo mtu yeyote akifika panakuwa pamebeba mshangao. Pamebeba mshangao. Yordani ni mahali ambapo pamebeba, ni mahali pa kuogopwa. Pa kuogopwa. Ni mahali pa kuogopwa. Ni mahali pa kuogopwa. Utasoma Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza. Andika Hesabu 22 mstari wa kwanza. Hesabu 22 mstari wa kwanza. Anasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, yani hao Waisraeli, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba na arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Kwa hiyo unaona kwamba ni mahali ambapo ni pa mshangao. Kwanza pamebeba utiisho, ambapo yeyote anayeingizwa pale na Mungu anakuwa amebeba utiisho wa Mungu, na huo utiisho wa Mungu utawafanya wale watu wa mahali pale watatiishwa chini yako, na wanapotiishwa chini yako watafika mahali pakuwa wanakuwa ni watu wa mshangao. Watakuwa wanaona vitu ambavyo hawaelewi.
Kwa sababu vinakuwa vinatendeka kwako kwa sura tofauti, na katika mshangao huo utawaingiza katika hatua ya wao kuogopa, na katika kuogopa ndipo unafika mahali, yani panakuwa ni mahali wanaogopa, kwa sababu wewe unakuwa ukifika Yordan unalifunika anga la mahali pale, kwamba katika ulimwengu wa roho unapewa kuimiliki ile anga la mahali pale. Na ndio hicho ambacho kinawafanya wale watu unaokuwa umewakuta pale, ama watu, ama kama ulienda mahali ukawakuta watu mahali vyovyote vile, lakini ikawa ndio Yordani yako, inakuwa sasa watu wanaanza kuogopa, kushangaa, kwa sababu anga la mahali pale unakuwa wewe umelifunika na unakuwa umekanyaga mahali hapo Yordan, na lazima, yani hapo mahali ulipokanyaga lazima anga la shetani lipishe njia. Manake ni nini? Manake ni hapa aliposema huyu mfalme wa Bashamu wa Moab, alivyosema kwamba alipokuwa wanaogopa, wakisema wataramba ng'ombe zetu, yani kwamba wanaogopa, hawajajua chochote watafanya nini, lakini mioyoni mwao walibeba hofu. Na ndiposa akasema Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hiyo tumeisoma sura ya mstari wa 5 anasema basi akatuma wajumbe kwa Balaamu. Hapo ndipo hiyo ndio ilikuwa chanzo cha Balaki kumtaka Balaamu ailaani Israeli. Ni chanzo ilikuwa ndio hiyo. Maana sasa mahali walikuwa wamefika, walikuwa sasa ni utiisho wa Mungu ndio unaonekana pale. Wakawa tishio. Watu wakisikia habari zao, huyu mfalme akasema hapana, wacha nitafute nabii, nitafute mtu atakayewalaani ili kupunguza nguvu yao. Na ni mahali ambapo wewe mtu wa Mungu ukifika katika eneo hili unasikia utiisho wa Mungu. Ukifika katika eneo hili, ule utiisho wa Mungu utakao kuwa nao hapo, hata wale ulionao, hata watu waliookoka, pale ndipo unapoona wivu unainuka kati ya ndugu na ndugu, kati ya mtumishi na mtumishi. Inatokana na utiisho kwamba huyu anayeonewa wivu, huyu anayeangaliwa vibaya, huyu sasa wanaanza kujikaa vikundi vikundi, kuanza kusema vibaya kwa ajili ya huyo. Ni kwamba mtu huyu yuko Yordan. Yuko wapi? Kwa hiyo ukiona watu wanakusema sana, wala usishtuke, wala usihangaike. Tambua kwamba wewe unatembea katika majira gani. Tambua ya kwamba wewe unatembea katika ulimwengu gani. Kwa sababu ukiwa Betheli bado umelala, unaona maono na unaota ndoto. Ukitembea Yeriko bado unapambana na kitendo cha imani kufanya kazi. Lakini ukiingia Yordan, utiisho wa Mungu unasimama wenyewe kufanya, na wewe unanyamaza kimya. Wakisimama kinyume chako, Bwana anapigana nao. Hapo ndio pale anaposema Bwana kwamba vita inakuwa sio yako, ni Yordan, ni Yordan, ni Yordan. Unataka kufika mahali ambapo Bwana asimame na kisasi kwa ajili yako, vaa buti, jifunge mkanda, uvuke Betheli, uvuke Yeriko, uingie Yordan, uingie Yordan. Hicho ni kipindi na majira ambacho ndio Elisha alifika hapo, na alipofika pale Yordani ndio wamefika mwisho wa safari, na Yordani ndio imefika mahali Eliya anachukuliwa. Yordani lazima Eliya aachilie. Yordani, chochote ambacho Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yako lazima kitaachiliwa kwa ajili yako. Eliya alitaka kuondoka na joho, akaambiwa no, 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 no. Mbinguni hatutumii majoho haya, mbinguni hatuhitaji upako huu, mbinguni mafuta haya hayafanyi kazi, mafuta haya yanafanya kazi hapa duniani. Yaachilie, yabaki na Elisha. Ndio maana nilisema mpaka mafuta akae katika nafasi yake. Ni mahali pa kushangaa, ni mahali ambapo wewe utachukua unashangaa na watu wanashangaa. Ni mahali ambapo hakuna mtu anaweza akaelezea, hata wewe mwenyewe ulioko Yordan huwezi kuelezea, na watu walioko hawawezi kuelezea. Watu wanabaki wakishangaa. Wanashangaa nini? Watabaki wakiwa wamejikusanya, wengine wakiwa na mawazo yaliyo kinyume, wakisema tutaona, tutaona, ah Bwana tutaona, ah Bwana tutaona, lakini hawajui Kwamba uko Yordani na umekaa kwenye utiisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mahali ambapo panafunika anga la shetani. Kwa hiyo ukishafika Jordan, shetani anataka hataki, lazima kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwa ajili yako kitaachiliwa, atakiachilia. Whether shetani ameshika nguvu, whether ni wanadamu wanataka, whether wamekataa, Mungu anapenya na kufika kufanya kile alichokuwa amekusudia kwa ajili yako. Amina. Kwa hiyo shetani ama anga la shetani lazima lipishe njia na chochote ambacho kilichokuwa kinatakiwa kuachiliwa kiachiliwe. Na hayo ndio yale majira ama ni pale mahali ambapo kina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwepo. Hapo ndio mahali kina Danieli walikuwepo. Kwa walikuwa katika msimu na katika mazingira na katika hali ya utiisho. Utiisho ambao mpaka wanyama walitiishwa. Utiisho ambao mpaka moto ulitiishwa. Kwamba kila kitu kinachokuzunguka kinatiishwa ili Mungu ajichukulie utukufu kwa ajili ya maisha yako. Hayo ni majira mengine, ni hatua nyingine katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na natamani kila mmoja tuweze kufika hapa, lakini neema ya Mungu, kwa sababu tutaomba basi tutafika, kwa sababu Yordani hakuna kulia wala hakuna kuita kwamba yuko wapi Mungu wa Elia, yaani hakuna kulia, bali ni mahali ambapo Elisha alipopokea lile vazi, wakati lilipoachiliwa alifika. Sikiliza nikueleze, namalizia. Wakati Elisha amesimama pale chini, nataka uichukue hiyo situation, hiyo hali ambayo Elisha alikuwa nayo. Niko hapa na Elia, najua tunakwenda pamoja, tumesimama mahali hapa, mara gari ya moto imekuja, imemwaga vumbi, imenitenga mimi na yeye. Elia ameondoka, ameenda, nimebaki katikati mahali nikiwa peke yangu, na sijui narudije, sijui nasema na nani, nilikuwa namtegemea hayupo tena. Kwa hiyo nimebaki katika hali ya upweke. Jordan, kabla utiisho haujakuja kwako, hali hiyo lazima uisikie. Lazima ufike mahali usikie kwamba kila mmoja amekukataa. Hata wale waliokuwa wanawategemea lazima wafike mahali wakukatae. Sio kwamba wao watakukataa, watalazimishwa kukukataa wakiwa ndio wanaandaa utiisho wa Mungu katika maisha yako, wakiwa wanaandaa utiisho wa Mungu katika ile hali na mazingira yanayokuzunguka. Kwa hiyo utashangaa uko na watu, utashangaa uko na ndugu zako, utashangaa uko na kanisa, lakini kanisa limekugeuka. Kila mmoja hakupendi, kila mmoja anakuangalia vibaya, kila mmoja anakukosoa, kila mmoja anasema tofauti, kila mmoja anasema wewe hufai, kila mmoja anaona hufai. Jamani, nilikuwa nafaa juzi, imekuwaje leo sifai? Mimi si ni yule yule, mlikuwa mnanipenda, imekuwaje leo hamnipendi? Tuombe, akageuka akatoa maneno ya uongo. Nikamwambia Yesu, nilisema huyu ndio mkono wangu wa pili, nilisema ndio atakayekwenda naye niombe naye. Mbona amenigeuka? Mbona ameniacha? Nitaomba na nani? Akaniambia nimekuita wewe katika ulimwengu, simama mwenyewe. Elisha alibaki peke yake. Elisha alibaki peke yake. Elia aliondoka kaenda. Aliponiambia hivyo nilikuwa nimekaa kwenye kiti hichi hapa. Nilikuwa nimekaa peke yangu. Nataka kufundisha. Hakuna mtu kwenye kiti. Hakuna hata mtu mmoja. Niliowategemea wameniacha. Hey! Waliniona sifai. Walijiunda makundi makundi. Wakasema walioyasema. Wakazua walioyazua. Bwana akaniambia nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Nikanyamaza. Naikumbuka siku hiyo. Nimekaa hapo kwenye kiti. Naambiwa nimekuita. Ni mimi nimekuita kwa ajili ya ulimwengu. Nenda kwenye madhabahu yangu ukahubirie ulimwengu. Ulimwengu uko wapi? Na hakuna mtu kwenye kiti. Nikabeba Biblia, nikaenda kwenye madhabahu, nikasimama, nikaanza kuhubiri. Nikachukua microphone nikahubiri, nikahubiria viti, hakuna mtu. Watu wamenisusia, watu wameweka mgomo baridi, watu waliona sifai, watu wakaona mimi mbaya, wakasema walioweza kusema, wakasingizia walioweza kusingizia, lakini simlaumu mwanadamu, maanake waliandaliwa ili waniingize kwenye utiisho. Na nisikilize nikueleze, wakati Elisha anatembea, wale kulikuwa na wale manabii, wale wanafunzi walikuwa wanafundishwa, walikuwa wanamwambia, wewe huyo bwana anaondoka, unaendaje kukaa naye? Anaenda huyo na taarifa, akamwambia ninajua, nyamazeni kimya, ninafahamu. Elisha alisimama, wakasema waliosema wale manabii wanafunzi wakasema tutaona. Haya, si mnamwona yule anakuja, ngoja tuone atavukaje pale. Kitu ambacho walishindwa kuelewa ni kwamba ule utiisho ulikuwa umeachiliwa kwake. Kitu ambacho walishindwa kuelewa ni kwamba ile nguvu alikuwa amepewa sasa. Na Elisha alipofika pale kwenye mto wa Yordan, hakusema mara mbili, alisema neno moja. Kwa sababu alikuwa ameshaondoka Betheli, hakulia, hakusubiri akalale aone maono kwamba Mungu anasema nini. Hakusubiri aende kalale akaote ndoto kwamba Mungu anasema nini. Hakupata uchungu ndani yake kwamba Eliya aliondoka, bali aliangalia kile alicho nacho ni nini. Una nini wewe mkononi mwako kwa ajili ya Bwana? Una nini kwenye moyo wako kwa ajili ya Bwana? Aliangalia kile alichokuwa nacho, akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Hakuomba, aliuliza swali, yuko wapi? Alitaka uthibitisho kwamba Mungu yuko wapi sasa. Nataka kuvuka nirudi nikakuthibitishe. Umeniachia hili joho, nataka nirudi nikakuthibitishe. Na alipopiga ule mto wa Yordani, mto wa Yordani ulipasuka. Wale manabii walifikiri ya kwamba hawezi kurudi, walifikiri hatajua, hajui atarudi vipi, walifikiri kwamba ndio amekwisha, walifikiri kwamba ndio mwisho wake kwa sababu mwalimu wake ameondoka, walifikiri anamng'ang'ania ili aweze kwenda naye. Alikuwa anajua anang'ang'ania nini. Ni mara ngapi wewe uliandaliwa kuingizwa kwenye utiisho ukakimbia, ukaacha kusimama? Ujikague, ukae hapo kwenye mshangao, maana kuna siku Mungu atakushangaza. Iko siku Mungu atakushangaza na utanyamaza kimya, hautasema tena. Iko siku watu wataogopa kama alivyoogopa mfalme wa Moabu. Wataanza kutafuta walio karibu yako ili sasa wajiunge vikundi kukuharibu. Kwa sababu gani? Umekuwa tishio kwao, wataogopa. Mfalme wa Moabu akamtafuta Balaamu, kitu alishindwa kuelewa. Alifikiri kwamba Mungu ni wa vipindi. Ukiingia Jordan, Mungu sio wa vipindi, ni Mungu anayekaa na kuishi na wewe, kwa sababu unakuwa umekaa katika eneo la utiisho wake. Balaamu akajifanya asikia elewi, akajifanya anaungana nao. Mungu akamfuata usiku, akamuuliza, ni watu gani hawa ambao uko nao? Achana nao haraka sana. Naye aliwaona ni marafiki zake. Na alifika mahali akaendelea nao, akafikiri anaweza akamshawishi Mungu kwa maombi yake. Wako watu wanafikiri wanaweza kumshawishi Mungu kwa maombi yao ukiwa uko mahali hapa, ili watangue yale mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Ukishaingia Jordan umevuka. Balaamu alijaribu, akajenga madhabahu na madhabahu na madhabahu, akatoa na sadaka na sadaka na sadaka, ili kumtaka Mungu tu amridhie alaani Israeli. Mungu hakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni mahali pa utiisho, na nataka tuombe ili uweze kujua unataka kufika wapi. Nimekuambia ukiwa Betheli.
Kama uko Yeriko, haya, na kama uko Yordan, haya. Simame vizuri pale, kwa sababu Mungu Bwana ukutane na kila mmoja. Naomba fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi Bwana, wewe uliyejulikana kama Mungu wakati wa Eliya, ukatenda mambo makubwa, hata Elisha akakuita akauliza, yuko wapi Mungu wa Eliya? Na wewe ukaonekana. Watoto wako tuko mahali hapa leo, twajiweka wakfu mikononi mwako, tunakusihi wewe uliye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uliyejulikana kwa Ibrahimu kama Mungu mwenye enzi, wewe Mungu uliyejulikana kwa Musa kama Mungu uliyeko na ukajulikana kwetu sasa kama Mungu unayetenda, kama Mungu uliye hai. Wewe Mungu uliyejulikana kwa Eliya kama Mungu mwenye nguvu uliyethibitika katika Israeli na kwa Baali, na leo ukathibitike katikati ya mataifa wanaotuzunguka, ukatuthibitishe mbele ya mataifa, ukatuthibitishe kila mahali kwa utukufu wako. Tazama Bwana, watoto wako katika uchanga tulio nao, wengine tuko Betheli, tuko katika hatua za mwanzo, tuko Betheli, bado machungu yako mioyoni mwetu yanayotuzuilia kuvuka. Bwana Yesu, naomba ukatusamehe na ukaturehemu, tuondolee machungu ili tuweze kuvuka. Bwana Yesu, tunataka tukuone katika uhalisia wako. Bwana Yesu, tuvushe kutoka Betheli tupeleke Yeriko, mahali utaangusha zile kuta zilizotuzuilia tusisogee, mahali utaangusha zile kuta zilizotushikilia tusivuke, mahali utatushikilia na kutupenyeza katika kile kifungo ukatuvushe. Bwana Yesu, inua imani yetu, ukatusimamishe, ukatuimarishe. Bwana Yesu, twajiweka wakfu mikononi mwako, twaomba ukatuingize Yeriko. Bwana Yesu, tunaomba ukatuketishe penye utiisho wako, penye utiisho wako. Kila atakayetuona akashangae, akushangae Mungu, akutafute wewe. Kila atakayetuona akakuogope wewe Mungu unayetenda. Kila atakayetuona akakutukuze wewe Mungu unayetenda. Bwana Yesu, pigana na adui zetu. Ulisema vita ni yako, ulisema kisasi ni chako. Ninakusihi ukasimame katika kisasi chako kwa utukufu wako, neema yako ikatutoshe. Asante Bwana Yesu kwa kila mmoja ulivyomvusha na kumwingiza hapa. Tupe kukaa sasa kwenye kudumu katika utiisho wako siku zote za maisha yetu, tukakufurahie wewe. Huzuni isionekane ndani yetu wala katikati yetu, furaha na shangwe zikaonekane katika maisha yetu. Asante Bwana Yesu, kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen, na umshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako.